Ladies and gentlemen, huyu ndo D Ukingo, mshikaji ambaye ndo tukio lake leo. Tunategemea kusikiza EP kali sana bro ya Kiswahili, ingawa unaishi Ujerumani. Tuambie una vitu gani, surprise gani kwa Watanzania sasa inayofanyika night hii?
Usiku wa leo kama nilivyosema kwamba Swahili Dinner ni elements ambazo mshabiki wa muziki wa kawaida hawezi akazipata sehemu yoyote, kwa sababu as we all know, Afro hip hop artists ulimwenguni wanahesabika. Wengi wanafanya Afrobeat, wanafanya Afropop, lakini Afro hip hop wako wachache sana. Na mimi kama msanii wa Afro hip hop, usiku wa leo nimewaandalia wapenzi Swahili Dinner. Yaani ni kama vile mtu anapokaa mezani ana ugali wake kidogo, kisamvu kidogo, dagaa kidogo, ndivyo hii EP ilivyopikwa.
Okay.
Ndio.
Sawa, tuambie nani ambaye atasupport issue hii sasa hivi?
Kuna wasanii ambao nimewaalika watakuwepo usiku wa leo, Mabeste, Belle 9, na kuna Babli, kuna Mau, Khalid Kalito, Bugali, tutakuwepo ndani ya nyumba.
Okay, sawa. Kati ya wasanii ambao umetutajia wangapi ambao wapo kwenye EP?
Kwenye EP kiukweli hamna mtu ambaye nimemtaja yupo, kwa sababu hii project nimeifanyia nikiwa Ujerumani, na nikiwa na ma producer ambao wawili ni wa Tanzania, wawili ni wa mmoja wa Ujerumani na mwingine ni Mfaransa. Na producer mmoja ambaye nimefanya naye nyimbo nyingi katika EP, nyimbo tatu, ni producer Jobson. Yuko hapa kutoka Tanga. Huyu mzee ametoka all the way kutoka Tanga kuja kushuhudia hii kitu. Na kuna nyimbo nyingine ambayo nimefanya before the launching of the EP, nimefanya na Karit Kalito, yupo ndani yake, na hapa yupo Jobson pia amesuka huo mdundo. Kwa hiyo featuring ambazo nimefanya ni moja katika wimbo mmoja katika EP na dada anaitwa Mutia kutoka Ufilipino, ila usiku wa leo hatunaye hapa.
Sawa, tuweke wazi kitu kimoja kidogo.
Yeah.
Tunaelewa EP pamoja na album ni vitu ambavyo vinahitaji mixing, watu wawepo ladha tofauti tofauti.
Ndio.
Producers, wasanii, watu wa kufanya mixing na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wewe umefanya na producer umemtaja mmoja hapa.
Ndio.
Msanii umemshirikisha kwenye EP mmoja.
Ndio.
Ulitegemea kuonyesha Watanzania nini? Kwa nini watu hawana una collab kwa ajili ya ladha tofauti tofauti na nini? Nini ambacho ulitarajia Watanzania wakione kutoka kwako?
Ambacho kilikuwa ni changamoto wakati wa utayarishaji wa hiyo EP ya Swahili Dinner ni kwamba nimejikuta nipo kwenye jamii ya kigeni ughaibuni. Kule tamaduni ya Kiswahili haipo mzee wangu. Ila ingelikuwa kwamba nipo Tanzania, nina imani kabisa kwamba hii EP ingekuwa na washiriki wengi, wasanii wa kutoka Tanzania wengi. Lakini nikimweka Mjerumani sasa au nikawajaza Wajerumani wanne, mzee wangu huyo haitakuwa Swahili Dinner. Hapo utawekewa baga na ugali. Ila mimi nataka kisamvu kile.
Okay, sawa. Jana tulivyotoka hapa, zile content zetu tukaenda kuzipandisha. Mimi nikawa nasoma comment za wabongo.
Ndio.
Mmoja akauliza, sisi kama Watanzania waga tunapenda kuona ngoma zetu zina trend mbele, kafanya labda media tour Nigeria wapi.
Ndio. Ndio.
Kwa nini umekuja Bongo? Na tunajua mziki huko Marekani, huko mataifa mbali huko. Kwa nini usiende kufanyia mziki wewe mkubwa kwa mataifa mengine ili Swahili iendelee kushika hatamu?
Ndio.
Umerudi tena Tanzania, sehemu ambayo Kiswahili kimezaliwa. Ni sasa unachota maji unaenda kumwagia baharini, mtu anavyotoa maoni yake.
Ndio.
Hebu mjibu basi.
Kwa kujibu, nipo kwa sasa ninaishi Ujerumani na kazi zangu nizifanyia kule. Nimefanya tour, Europe tour nikiwa Croatia, Bosnia, France, Italy, Switzerland na Austria. Sasa kurudi kwangu nyumbani, kifupi mzee wangu mimi ni mzalendo bwana. Wengi wanaweza kachikichia, sisemi kwamba ni vibaya, lakini mimi hapa ni nyumbani. Mziki wangu mimi umezaliwa hapa nyumbani. Nilianza kufanya mziki miaka ya nyuma 2008, 2010, nikarekodi wimbo wangu wa kwanza na safari yangu ilianzia pale. Kwa hiyo mimi kurudi hapa ni kuleta kile kitu tena nyumbani, kwa sababu nina imani kabisa wanastahili, ni haki yao wa Tanzania kupata Swahili Dinner.
Okay. Sawa. Najua umetuletea kitu kizuri sana na ingawa hatujaisikiza EP kwa sababu najua kuna surprise.
Ndio.
Nani ambao unatarajia kufanya naye collab before ya wewe kutoka hapa kwenda Ujerumani? Kutoka Bongo, nitajie wasanii hata wawili au watatu kutoka Bongo.
Ase nitakutajia wasanii wawili. Nitamtaja G Nako, G Warawara na nitamtaja Sarafina.
Si Warawara. Sarafina, yule dada yule.
Ndio. Ndio.
Okay. Why?
Na kwa nini wamekuwa wao?
Kwa sababu ni wasanii ambao nimewafuatilia kwa karibu hata nikiwa Ujerumani. Sarafina got talent. She's a good singer. A very good vocalist.
Okay.
Gwaragwara yule ni mnyama, mzee wa melody, ana vibe nyingi sana.
Always, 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 always. Sawa, before
Yes, very star.
Pia katika EP yako unaweza ukatuambia nyimbo ambazo zipo katika EP yako ni za miondoko aina gani?
Hiyo ni miondoko ya Afro hip hop. Nikisema Afro hip hop inamaanisha kuna tamaduni ya hip hop, maana wengi wanajua kwamba hip hop ni Muziki, lakini hip hop ni tamaduni, alafu muziki upo ndani ya hip hop. Ile afro inabeba African culture. Kwa hiyo kuna African music ndani yake. Kwa hiyo utapata ladha za bongo flavor, ladha za reggae kidogo, utapata afrobeat kidogo, utapata pop kidogo.
Okay, sawa. Bwana, tuonyeshe ladha kidogo. Pige trap moja ya hatari hapa kidogo.
What I'm saying is so real. It's the heebie-jeebies in my body is what I feel. It's not just one thing about you. I admire more fire, pulse charging, connect wire. Oh yeah, shorty, you fine. A day looking good, more than I can define. Sema nami one time, yeah. Sema nami two times, baby. Zidisha vionjo humo ndipo ndani mikuno. We.